CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Vigogo wanne wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi NEMC wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na wakikabiliwa na mashtaka 9 likiwemo la matumizi mabaya ya madaraka na kutakatisha fedha. Akiwasomea hati ya mashtaka, wakili wa serikali Janeth Magoho amewataja washtakiwa hao kuwa ni Deusdedith Katwale, Magori Matiku, Obadia Ludivick Machupa na Lydia Laurent. Magoho amewasomea mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Magoho amedai washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kula njama ya kughushi, kutoa nyaraka za uongo, kuisababishia hasara mamlaka na kutakatisha fedha. Wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Juni mosi 2016 na Julai 30, 2017 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Dodoma. Pia inadaiwa kati ya Agosti 2 mwaka 2016 na Septemba 6 mwaka 2016 katika ofisi za NEMC zilizoko Kinondoni, mshtakiwa Katwale aligushi ripoti ya mradi wa ujenzi wa kituo cha mafuta cha Ibra General Enterprises Filling Station iliyopo Kitalu T, kiwanja namba 132 kilichopo eneo la Chadulu Area A, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Katika shtaka la tatu, Katwale anadaiwa kugushi nyaraka akionyesha kuwa kulifanyika muhtasari wa kikao cha kiufundi cha tathmini ya mazingira katika mradi huo, jambo ambalo sio la kweli. Vile vile Nyinondi anadaiwa Julai 5 mwaka 2016 katika ofisi za NEMC wilayani Kinondoni aligushi risiti namba 150784 ya Mei 5 mwaka 2016 yenye thamani ya shilingi 18.5 milioni. Katika shtaka jingine, Machupa akiwa katika ofisi za NEMC Kinondoni aliwasilisha nyaraka za uongo kwa Yusufu Mfala. Kwa pamoja washtakiwa wanadaiwa kuwa wakiwa watumishi wa NEMC wanadaiwa kuisababishia hasara baraza hilo kiasi cha shilingi 18.5 milioni. Pia washtakiwa wanadaiwa kujipatia shilingi milioni 18 na laki 5 kutoka kwa Yusufu Mfala wakati wakijua kuwa fedha hizo ni zao tangulizi la kugushi. Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 18 mwaka 2020, kesi hiyo itakapoitwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali na upelelezi katika shauri hilo umekamilika. Naitwa Grace Kuni. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.